Turkana. Tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Nyandarua ambapo maafisa wa usalama katika eneo la Olkalau katika kaunti ya Nyandarua wanamzuilia mwanaume mmoja kwa jina Mwaura Kuria anayedaiwa kupanda bangi katika shamba la mahindi. Naibu kamishna wa Nyandarua ya kati George Matundura amesema kuwa waling'oa kilo 350 za bangi yenye thamani ya shilingi 600,000, bangi iliyokuwa imepandwa katikati ya mahindi. Aidha, Matundura amewapongeza wakazi wa kijiji cha Mathaithi kwa ushirikiano wao na maafisa wa usalama, hatua iliyosababisha kukamatwa kwa mshukiwa huyo.
Today in the morning, some members of the public who are felling trees in the farm of Mwaura Kuria noticed some plants that were resembling bangi in the farm. They informed the area chief, who alerted us, plus the police officers. We went to the farm and we confirmed that what they had seen was bhang, which was planted in a quarter acre of land, but concealed in a maize farm. We uprooted the bhang, and it's worthy 350 kg. When it was measured, it's 350 kg, which if it could have fallen, if it was to be ready and sold to members of the public, it could have caused a lot of damage to the members of the public. So what we are appealing to the members of the public is that once they notice anything suspicious, anything that they believe is not good for them, they should report to the authorities and action will be taken. The suspect, Bwana Mwaura Kuria, has confessed that he's the one who planted that bhang, and he planted the bhang in April, and it was to be ready this month. It was already ready for harvesting, and he could have, according to him, it was to fetch a lot of money from that harvest.
Na mtazamaji, tukitoka maeneo